Tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba Valentine Mateko aliweza kuvaa nishani ya kwanza ya dhahabu ya Kenya kwenye mbio za mita za 5,000 katika mashindano ya shule za sekondari yanayoendelea kule nchini Rwanda. Kwingineko ni kwamba Ndikinikunda, jina zito hili, alishinda mbio za mita 10,000 upande wa wanaume. Robinson Okenye anatuarifu zaidi kutoka taifa la Rwanda.
Mashindano ya shule za upili kanda ya Afrika Mashariki yanaletwa kwako na Brookside. Brookside inakuza vipaji vya michezo.
Kenya iliendeleza msururu wake wa kuandikisha matokeo bora katika riadha kwenye siku ya tano ya mashindano ya shule za sekondari yanayoendelea mjini Huye, Rwanda. Kwenye fainali ya mita 5,000 upande wa wasichana, kinyang'anyiro kilikuwa baina ya bingwa mtetezi Violet Mateiko na Gladys Chepketenyi. Mateiko alionyesha kivumbi wapinzani wake na kutoa ushindi baada ya dakika 16 sekunde 34. Gladys alimaliza wa pili huku Adija Chemutai akiwa watatu.
Imekuwa ngumu kidogo kwa sababu ya jua. Jua imekuwa kali na pia uwanja haikuwa vizuri sana.
Katika mbio za mita 10,000 upande wa wanaume, Kenya ilishindwa kutetea taji lake baada ya Andrew Lorot kushindwa kushinda kwenye fainali ya mashindano hayo. Nzikinikunda Onshpo kutoka Burundi alishinda mbio hizo baada ya dakika 31 sekunde 38. Lorot alimaliza wa pili huku Matthew Kimeli akiwa watatu. Katika vitengo vingine, Kenya ilishinda medali tatu za dhahabu. Kwenye mpira wa voliboli, timu ya Lugulu ilipata ushindi wa seti 3-0 dhidi ya Kinawa kutoka Uganda. Lugulu ilishinda seti hizo kwa alama 30-28, 25-23 na 25-23. Katika mchezo wa kuogelea, washiriki kutoka Kenya walifuzu fainali katika baadhi ya vitengo katika mashindano hayo. Ian Ngatia, Andrew Wamarema na Jerry Collins ni mojawapo wa washiriki walioshinda mbio hizo. Baada ya Kenya kutoa medali 4 za dhahabu katika mashindano ya riadha, kesho itakuwa ni awamu ya wanamichezo katika michezo mbalimbali kuonyesha ubabe wao wakati mashindano haya ya shule za sekondari itakapoingia katika awamu ya mchujo. Robinson Okenye, KTN Michezo, Huye, Rwanda.